Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kukaribishe katika wasaa huu, na leo tutakwenda kuzungumza kidogo kwa habari ya namna ya kutatua mizozo au migongano au magomvi. Wenzetu wengine wanaita conflict resolution, resolving conflicts. Katika hulka ya kibinadamu mambo mengi tumekuwa tukijifunza kuyafanya. Mengine tunakwenda shule, mengine tunaelimishwa na wazazi wetu, mengine tunasoma vitabu, tunajipatia elimu na maarifa ya kufanya mambo mbalimbali. Wakati mwingine mtu kabla hajaingia kwenye ndoa atataka kusoma vitabu ili aelewe mahusiano ya kindoa yanaweza kuimarishwa na kutunzwa namna gani. Lakini moja kati ya vitu ambavyo tumevipuuza sana na hatuja weka mkazo wa kutaka kujifunza na kuweka kwenye matendo ni namna ya kutatua magomvi au changamoto au migongano au kutokuelewana kunakotokea. Katika maisha yetu, maisha yetu ni maisha ya kimahusiano. Utakuwa na mahusiano na mme wako au mke wako na watoto, lazima migongano itakuwepo, lazima tofauti zitakuwepo, lazima magomvi yatakuwepo. Ukienda kanisani utakuta kule wenzako, wakina mama, wakina baba, vijana, kwa sababu ya tofauti za kimawazo, tofauti za kimalezi, tofauti za kitamaduni, tofauti za kielimu, tofauti za kitabia, tofauti za kifikra, lazima magomvi yatakuwepo, lazima kutokuelewana kutakuwepo, lazima changamoto kama hizo zitakuwepo. Lakini njoo kazini, njoo na majirani, changamoto za magomvi, kutokuelewana, ukorofi wa namna hiyo lazima utakuwepo. Lakini cha kusikitisha ni kwamba sisi wengi wetu hatujajiandaa kusema kwamba okay, magomvi, kutokuelewana, migongano itakapotokea kwenye familia yangu, kati yangu mimi na mke wangu, kati yangu mimi na watoto, hivi nafanyaje kutatua hayo matatizo? Hatujipi tabu ya kutafuta maarifa ya namna hiyo. Tunachojua ni kwamba tu zikitokea tofauti, migongano, iwe kanisani, iwe kwenye ndoa, tunachojua ni kwamba tu mimi ninachotaka ni mimi kupata labda ushindi katika huo mgongano, mimi nionekane nimewin, mimi nionekane nina haki, mimi nionekane niko vizuri, niko vizuri. Sasa niseme tu kwamba migogoro au kutokuelewana, migongano si mara zote ni vitu vibaya katika mahusiano, yawe ya kikanisa, yawe ya kifamilia. Si mara zote ni mibaya migongano na mitifuano hiyo, lakini ikitatuliwa vizuri, kwanza haiepukiki, ipo, lakini ikitatuliwa vizuri inaleta afya katika mahusiano, lakini isiposhughulikiwa vizuri inaleta uharibifu mkubwa sana, mkubwa sana, mkubwa sana, kwa sababu magomvi haya, migongano hii inaleta hisia za chuki, inaleta hisia za migawanyo, kutokuelewana na vitu kama hivyo. Sasa ni vizuri migongano hiyo inapotokea kwenye eneo lolote la maisha, iwe kanisani, wewe na rafiki yako, iwe wewe na mke wako, ni vizuri kujiepusha na ile hali ya wewe kutafuta Mashindano ya kukufanya uonekane kwenye huo mgogoro wewe umeshinda. Wewe umeshinda. Yaani usitumie nguvu kubwa unapotofautiana na mke wako kutafuta namna wewe uonekane mshindi, au umetofautiana na mme wako, kwa hiyo unatunga uongo, unajaribu kusema vitu ili mradi tu wewe uonekane mshindi. Au kanisani utasema kila unachoweza kusema, utatumia nguvu kubwa ili wewe uonekane mshindi. Kwenye matatizo hapana. Kwenye migongano hapana. Kwanza ondoa hiyo dhana ya kutaka competition, ya kutaka mashindano yatakayokupelekea wewe kuonekana mshindi. Ondoa hayo kabisa, kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza. Na tunasema kwenye mahusiano hiyo, kwenye mahusiano na migogoro inapotokea, usiwe na hiyo dhana ya kutafuta ushindi, hapana. Lakini kuwa na ule moyo wa kusema kwamba ninachotaka mimi ni kutatua changamoto au ugomvi uliotokea, na mwisho wa siku tubaki na mahusiano yenye afya. Tubaki na mahusiano yenye afya. Sasa kupunguza au kuondoa migongano, migogoro na magomvi, ni lazima kila mmoja awe amedhamiria, awe committed, awe na dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba anakuwa muwazi kwenye mazungumzo. Muwazi manake usiweke uongo, usiweke huko hasira zilizopitiliza ukaanza kuongea tu vitu vya ajabu ajabu tu vya kukumradi tu kukufanya wewe uonekane mshindi. Hiyo haileti afya kwenye mahusiano, iwe kanisani, iwe katika familia, hapana. Jaribu kuwa muwazi kwa kiwango cha juu, cha kiwango cha juu. Kama umekosa, sema tu umekosa. Kama mahali umeumizwa, wewe sema tu, kuwa muwazi, kuwa muwazi. Usifiche kitu, kwa sababu kuna mtu mwingine hataulizwa nini kinachokukera, hawi muwazi, hasemi. Sasa usiposema, manake unafunga mlango wa migogoro au migongano kupata utatuzi, na kwa sababu hiyo mahusiano hayatakuwa yenye afya mahali popote pale. Kwa hiyo kitu cha kwanza, wewe kuwa muwazi. Umefanyiwa nini? Umeumizwa vipi? Umeumia vipi? Kwa sababu kile ambacho labda wewe ulikidhania ndio kimekuumiza, unapokuwa muwazi ukapata maelezo mengine, unaweza ukaona kumbe uliumia bure tu, kumbe uliumia bure tu, kumbe uliumia bure tu. Kwa hiyo jaribu kuwa muwazi, jieleze. Umeona? Lakini unapokuwa muwazi na kujieleza, lazima uzingatie jambo la pili. Tumia lugha ya staha. Haijalishi umeumizwa kiasi gani au unadai umeumizwa kiasi gani. Haijalishi kosa limekuwa kubwa kiasi gani kwa huyo aliyokutendea. Lakini Biblia inatutaka tutumie, anasema wholesome language. Wholesome language. Yaani tutumie lugha yenye kujenga, lugha yenye staha, lugha yenye kuonyesha heshima hata kwa yule aliyetukosea. Kwamba mme wangu amenikosea, sio kwamba hastahili heshima. Kwamba mke wangu kanikosea, lile kosa halimfanyi kwamba halimweki kwenye mazingira ya kutokustahili heshima. Hapana, ni kosa tu, amekosa kama mwanadamu na heshima yake inahitaji iweko pale pale. Mwenzako amekukosea kanisani, mchungaji wako, Mkristo, mtu mwingine yoyote, sio kwamba hayo makosa ni tiketi ya kumuondolea heshima yake. Hapana, amekosea tu kama binadamu wa kawaida, amegafirika, lakini heshima yake iko pale pale. Kwa hiyo unapofanya mawasiliano kueleza ulivyoumia, ulivyoumizwa, ulivyojisikia, tumia lugha ya staha, tumia lugha yenye kujenga, tumia lugha yenye kuhifadhi utu na heshima ya mtu, na heshima ya mtu. Zile hisia zako za maumivu zisikufanye sasa ukatoa matusi, ukatoa maneno yenye kuudhi, Ukatoa maneno yenye kutweza utu wa mtu, unataka kumkomesha sasa mumeo kwa sababu amekufanyia jambo lililokuumiza. Kwa hiyo unatumia lugha ya kumdhalilisha au mkeo, unatumia lugha ya kumdhalilisha mkeo, au unatumia lugha ya kumdhalilisha rafiki yako. Hapana, yani hivyo ni vichocheo vinavyoweka ugumu katika kutatua mgongano au changamoto iliyotokea baina ya watu au kwenye familia. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, uwe na dhamira ya kweli ya kutaka kujenga na sio kubomoa. Uwe katika mgogoro wowote ule, lazima ujichunguze na ujione kwamba, ujiulize, useme mimi katika huu mgogoro, mme wangu kanikosea, mke wangu kanikosea, mchungaji wangu kanikosea. Je, dhamira yangu mimi ni nini? Ni kujenga mahusiano au kubomoa? Ukienda na hoja ya kwamba wewe unataka kuonekana mshindi, unaweza ukaenda na hali ya kubomoa. Ili uonekane wewe mshindi, itakubidi ubomoe mahali fulani. Ubomoe mahali fulani. Unaweza kama hivi tunavyosema, ukamdhalilisha mtu, ukatumia uongo, ukajenga hoja ambazo hazipo, mradi tu wewe uonekane umeshinda, kwa sababu lengo lako si kujenga tena, si kujenga tena. Lakini kama una lengo la kujenga kwenye mgogoro, hiyo itakusaidia kutumia lugha yenye staha, itakusaidia kuwa muwazi, itakusaidia kuwa mpole na mwenye upendo, kwa sababu lengo lako si kumuonyesha kwamba fulani ni mbaya sana na wewe ni mzuri. Hapana, lengo lako wewe ni kujenga ili tuweze tena hapa kanisani kuwa na mahusiano yenye afya, ili tuweze tena kwenye ndoa na familia kuwa na mahusiano yenye afya. Kwa hiyo hayo mambo matatu, uwazi katika mawasiliano, lugha yenye staha isiyo na maudhi, yenye kuzingatia heshima, lakini dhamira ya kweli ya kutaka kumjenga mwenzako ili akomae na aweze kufurahia mahusiano, muweze kufurahia mahusiano pamoja, yawe wewe na jirani yako kule kanisani, kazini au nyumbani. Kwa hiyo attitude au dhana ya namna hiyo italeta wepesi na urahisi katika kutatua migongano isiyoepukika kwenye mahusiano. Migongano isiyoepukika kwenye mahusiano. Unaweza, kwa nini tunaita migongano isiyoepukika? Unaweza, migongano au magomvi huwa hayakimbiwi, hayakimbiwi. Ukiwa una hulka ya kukimbia magomvi au migongano, unaweza ukajikuta unatoka kwenye ndoa moja baada ya nyingine. Unaweza ukaolewa hata mara 5, au unaweza ukahama makanisa hata mara 10 mara ngapi, kwa sababu umekosa uwezo, umekosa skills, umekosa maarifa, ujuzi wa kutatua migogoro isiyoepukika. Kumbuka kwenye mahusiano, migogoro, magomvi, changamoto hizo haziepukiki, haziepukiki kwa sababu tumezaliwa tofauti, tumekuwa tofauti, tunatazama mambo kwa tofauti, tabia zetu ni tofauti, hivyo ustaarabu wetu ni tofauti. Kwa hiyo hiyo ni migogoro au migongano isiyoepukika. Isiyoepukika. Kwa hiyo ujuzi wa kutatua migogoro na migongano ni kitu ambacho watu tunajifunza, hatuzaliwi nacho tu namna hiyo. Kwa hiyo tamani sana kujifunza, tamani sana kujifunza. Tamani sana kujifunza. Wengi tumeshindwa kutatua migogoro na tumebaki tunakimbia kimbia tu kwa sababu ya uvivu wa kuto kujifunza, uvivu wa kuto kujifunza. Hatutaki kusoma vitabu, hatutaki kujifunza, lakini huwezi, lakini swala hili la kutatua migogoro ni swala linalohitaji kujifunza, linalohitaji kujifunza. Sasa basi, ukweli mmoja mrahisi kutoka kwenye Biblia, kwenye Biblia katika kutatua migogoro kwenye mahusiano, unatoka kwenye ile Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 mpaka ule wa 27, ambapo Biblia inasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi, wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo haya maneno ya msingi ambayo Mtume Paulo anayasema, anasema kwamba tuwe na hasira, lakini tunapaswa kuwa waangalifu sana kwamba hasira isitupeleke kwenye kutenda dhambi. Mtu anapokukosea, awe mume wako, awe mchungaji wako, jirani yako, kimsingi anakusababisha unakuwa na hasira, anakusababisha unakuwa na hasira. Lakini wewe cha kujizingatia ni kwamba ile hasira yako ile, kwa sababu umechokozwa, umefanyiwa vibaya. Sasa wewe ni kujichunga, hasira yako isikusababishe kwenda kufanya dhambi, kwenda kufanya dhambi. Umeumizwa na mkeo uko ndani, ukatoka ukasema kwa sababu ya hasira, ukatoka nje ya ndoa. Sasa hasira ile inakuwa imekupeleka kwenye kutenda dhambi. Au umekosewa huko na mke wako au na mme wako, ukatoka ukaanza kutukana matusi. Sasa ile hasira inakuwa imekupeleka wewe kwenye kutenda dhambi. Sasa anasema hata kama tumeumizwa, hata kama tumekosewa, lakini ile hasira na ile hali ya kupanic isitupeleke katika kumkosea Mungu, na tuhakikishe ya kwamba jua lisizame, yani masaa 12 tuhakikishe kwamba ule uchungu umeondoka, kwa sababu uchungu ukiendelea kukaa zaidi ya hiyo siku moja, manake utaanza kuleta uharibifu huku ndani yangu mimi. Kosa ni mtu mwingine kafanya, mimi nimekasirika, nimeendelea kuweka ule uchungu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mimi ndio napata uharibifu ndani. Kwa hiyo ule uharibifu unapozidi kutokea, maana yake ni kwamba sitaweza tena kuleta suluhu katika ule ugomvi, katika ile changamoto, kwa sababu sasa naanza kuzalisha uchungu ndani yangu, na uchungu unapoendelea kuongezeka, ghadhabu na hasira ndio inazidi kuongezeka, inazidi kuongezeka. Na kwa sababu hiyo sasa shetani anapata nafasi, maana anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo tunampaje ibilisi nafasi kwenye migogoro? Tunapoendeleza uchungu, tunapoendeleza hali ya kutokusamehe, hali ya kutafuta kwamba mimi ndio nionekane mwenye haki. Yaani hiyo yote inamtengenezea shetani mazingira ya kufanya ugomvi uendelee kuwa mkubwa zaidi, kuendelea mkubwa kupita maelezo. Na kwa sababu hiyo watu watakuwa hawawezi tena kufanya suluhu. Ndio maana nimekuambia ukiwa na nia ya kujenga, ukiwa na nia ya kujenga, utaweza kumsamehe ndugu yako, utaweza kushusha hasira yako, utaweza kumzuia shetani asipate nafasi ya kuendelea kulikuza hilo tatizo, kulifanya kama ni jambo ambalo haliwezekani kuzungumzika, kama haliwezekani kuzungumzika, inakuwa hapana. Sasa ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 6 na mstari ule wa 34, mstari wa 34b, Mathayo sura ya 6 mstari wa 34b anasema yatosha kwa siku maovu yake, yatosha kwa siku maovu yake. Maana yake nini? Kama muumini wangu au mke wangu, rafiki yangu amenikosea leo, sina sababu ya kuyachukua maovu ya leo kwenda kuharibu siku yangu ya kesho, kwenda kuharibu siku yangu ya kesho. Maovu ya leo yameharibu siku yangu ya leo. Biblia inasema yatosha maovu yake kwa siku. Sio kesho tena nayabeba maovu ya jana yaje kuvuruga siku yangu ya kesho, nayabeba maovu ya juzi yaje kuvuruga siku yangu ya kesho kutwa. Hapana, hapana. Namna hiyo hatuwezi kutatua matatizo. Namna hiyo tutakuwa hata sisi wenyewe hatujitendei haki. Namna hiyo tutashindwa kufanya mahusiano na Wakristo na watumishi katika ndoa yaweze kuwa yenye afya.
Kwa sababu utabeba mambo ya jana, utabeba sumu ya juzi, utabeba sumu ya majuzi, utaipeleka kesho, utaipeleka kesho kutwa, utaipeleka mtondogoo. Sasa namna hiyo utaishi maisha namna gani? Utaishi na nani hapo kanisani? Utaishi na mke gani hapo nyumbani? Utafanya kazi na nani kule kanisani kama wewe maovu ya siku ya juzi ya mtondogoo ya mwaka uliopita unayaleta kesho, unayapeleka kesho kutwa mpaka mtondogoo? Hapana, anasema yatosha maovu hayo kwa siku yake. Usichukue uovu wa jana kuuleta leo na kuupeleka kesho. Hapana, hapana, hiyo sio sawa, hiyo sio sawa kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo katika hayo katika huo ujuzi wa kutatua matatizo tunapaswa kuangalia sababu ya msingi au tunasema source of the conflict. Sio tu kumshambulia mtu au sio tu kushambuliana, tunasema kushambuliana, tunashambuliana, unamshambulia mtu. Hapana. Tuangalie kwenye matatizo, tuangalie jambo ni lipi, issue ni gani. Tusimwangalie mtu zaidi, tuangalie tunataka kushughulikia issue gani, tatizo ni nini? What is the source of the conflict? Ndio ni mke wangu, ndio ni mme wangu, ndio ni mchungaji wangu, nitamuheshimu japo amenikosea, lakini tuangalie issue tunaotaka kuizungumzia ni nini. Usianze tu kusema mbaya wewe, mpuuzi wewe, sijui ukamshambulia mtu ukaacha issue. Hapana. Usimshambulie mtu katika utu wake, mwanamke gani wewe, mwanaume gani wewe, hapana. Tuangalie issue, tuangalie jambo tunalotaka kulishughulikia ni lipi. Kama mtu amekwenda nje ya ndoa, basi hilo ndio swala la kulishughulikia. Kama mtu ameiba, basi hilo ndio swala la kulishughulikia. Kama mtu amenisema vibaya, amenitukana, hilo ndio ishu ya kushughulikia, kwamba kwa nini ulinitukana? Kwa nini ulinisemea pembeni? Umeona, utamuheshimu kama mtu, lakini utataka kushughulikia ile ishu kwamba kwa nini uliniteta, hukuja kwangu binafsi. Na yeye atakwambia tu labda kwamba ndugu yangu, sikuwa na lengo la kukuteta, lakini nilijikuta tunazungumza hivi na hivi. Kwa hiyo mkajikuta mnazungumzia ishu, mnazungumzia jambo, na bado heshima zenu na utu wenu, personality zenu zikabaki kuwa salama, kuliko kuanza kusema mshenzi sana yule, mpuuzi sana yule, ananisema vibaya kwa watu mimi. Sasa unapambana na mtu, unamshambulia mtu, unaacha kushughulikia tatizo. Hiyo haijengi, hiyo haijengi na itazidi kubomoa zaidi mahusiano. Kumbuka kwamba lengo si kumshambulia mtu, lengo ni kujenga mahusiano imara, mahusiano imara. Mahusiano imara. Kwa hiyo tunaposhughulikia matatizo ya namna hiyo, jitahidi sana ninyi watu wawili mjitahidi sana, au watu watatu wangapi mlioko kwenye hiyo changamoto, kwenye mgongano wa namna hiyo, jitahidini sana. Jambo la kwanza, kuelezea kiini cha wewe kuumizwa. Kwa nini umeumia? Kwa nini umeumia? Ebu funguka kama tulivyosema kule mwanzo, kuwa muwazi. Ukiwa umezicontrol hisia zako, uko vizuri kabisa, hauna temper. Ebu eleza kwa usahihi wapi ulipoumia na unafikiri kwa nini umeumia. Kwa nini umeumia? Kwa nini umeumia? Ili kumpa nafasi yule aliyekuumiza kuelewa kwamba kumbe mwenzangu ameumia kwa sababu mimi nilifanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unatengeneza uelewa wa pamoja kwamba kama uliniumiza alafu hukuwa umeelewa kama umeniumiza. Maanake haya mambo yapo, unaweza ukafanya kitu kikamuumiza mumeo, Wewe usielewe kama umemuumiza. Unaweza ukasema jambo likamuumiza rafiki yako, lakini wewe usielewe kwamba umemuumiza. Kwa hiyo wewe ulioumizwa, hebu kuwa muwazi, sema Bwana, yale maneno uliyozungumza mimi yameniumiza kwa sababu nimeyachukulia kwa namna hii. Toa ufafanuzi ili kujenga uelewa wa pamoja. Na ndugu yako au mume wako au mke wako anaweza kusema, mke wangu nisamehe, kwa kweli niliongea vile, lakini nia yangu haikuwa kama wewe ulivyopokea. Unaweza ukaona sasa mnaweza mkatatua hilo tatizo vizuri, kumbe kulikuwa tu na misunderstanding. Labda huyu alileta ujumbe bila kuchagua maneno, alitumia maneno ambayo wewe umeyatafsiri vibaya, lakini ukiangalia nia na dhamira yake haikuwa kukuumiza wewe, haikuwa kukuharibu wewe, lakini ndio sasa haya ndio tunaita sasa migongano isiyoepukika. Hata mngejaribu kuiepuka vipi, haiepukiki kwa sababu itatokea tu. Umezungumza, mtu katafsiri vibaya, kumbe wewe hukuwa umenia vile. Haya mambo yanatokea kwenye ndoa, yanatokea kanisani, yanatokea makazini hivyo. Lakini jambo la pili, hebu kuwa na moyo ule wa kuomba radhi, pande zote mbili. Kuomba radhi sio kuondoa heshima yako, sio kuondoa utu wako, hapana. Hapana. Swala la kuomba radhi linachangia sana katika kushusha hasira, kushusha ile hali ya kushambuliana na nini. Kwa hiyo kuwa mtu wa kuomba radhi, na wewe unaoombwa radhi kuwa mtu wa kupokea, kuwa mtu wa kuachilia. Mwenzako anapokuambia nisamehe, hebu mpe benefit of doubt. Pokea huo msamaha, muachilie, umeona, muachilie ili kufanya mahusiano yawe na afya zaidi.